Mambo vipi watu wangu, kila mtu ako fiti, pia mimi niko fiti, namshukuru Mungu kwa pale amenitoa pale amenifikisha. Najua mmekuwa mkingojea follow up ya Becca na Eugene, na kuna some shit happened. So Becca alikuja akazima simu, tukajaribu kumtrack simu place yenye tulipata, kumbe simu alikuwa ameacha kwa fundi. So si tumejaribu after amekuja ameenda missing, tunampigia simu mteja, tukaanza process ya kufuatilia simu. Simu nayo alienda akaacha kwa fundi. Alafu kuna mtu alimchanua, akakuja akabadilisha, akanunua line nyingine but hakutumia ID yake. So ikakuwa majina zenye anatumia si zake. So kumtrack ikakuwa tricky upande wa tracking. Reason, simu alibadilisha, na apart from kubadilisha simu aliacha kwa fundi na akachukua ID ya mtu mwingine kuregister laini. So na akachukua kadudu kanaitwa kadudu ama ni kabore. Okay, acha nitumie lugha ya mtaa, kabore. So after hapo alikuja akapotea. So tumekuwa tuki struggle place yenye tunaweza mpata until ikakuja tukakuwa tuna kikao mimi, Brighton, Ray na daktari. So daktari akakuja akatu request for now I think ni 8 days ama 10 hapo hivyo. For now tusishoot kitu yoyote. Kwanza ashughulikie swala na Becca, ajue pahali Becca ako. Na haijakuwa rahisi, haijakuwa rahisi. So jana tulitoka all the way kutoka Nairobi, na hiyo ni after daktari amefanya kazi karibu 3 days. Daktari akatuambia, akatuita, akatuambia tayari anajua pahali Becca ako na tutaenda mpaka pahali yako. So ikabidi tukapigia Eugene, Eugene akakuja tukamwelezea, of which Eugene yeye alikuwa tu 50-50 stories za Becca venye tulijaribu kutrack ikakuwa imeshindikana, yeye alikuwa tu 50-50. So after kukuja tukamwelezea, daktari akamwelezea na akamwambia mali yake bado atapata. So the next step ilikuwa tutoke Nairobi tukuje Kisii, sababu kwa Rebecca ni Kisii. Kuna boma iko Kericho. Hiyo ni information yenye tulikuwa nayo kutoka kwa Eugene. But apart from hiyo boma, I think nikaa kuna boma ingine Kisii. So we have to kuna mtu amenipigia ikakata video yangu. So sijui tulikuwa tumefika wapi. I think tulikuwa Kericho. So boma yenye iko Kisii huko ni kwa, I think kwa Shosho. So si ndio hao tukatoka Nairobi, of which tulikuwa na vikwazo vikwazo kwa barabara, tukafika Kisii. By the way, hakuna mtu mwenye amepata time ya kulala alikuwa Eugene. After tumefika Kisii, place yenye tulienda yeye hakuenda sababu alisema amechoka, sababu alikuwa shughuli. So sisi, mimi, PL, daktari na Ray tukapiga shughuli tukaenda huko. After kufika huko Rebecca bado ako na guards za yani kukusanya mavijana wa nduthi. Na sometimes hao vijana wa nduthi wanga mnatumika vibaya yeye. Hamjui chenye kinaendelea. Nyinyi yani mko tu sababu umepewa kamia huko tu. But at least kitu ingine naweza ongelea watu wa nduthi ni wanakuanga na leader. So after wameleta zogozoko, mimi nilitafutana na leader wao, nikamuita, nikamkalisha chini, nikamwelezea chenye kimetuleta huku. Obvious lazima tu tujiintroduce. Vijana wakakul. So after kukul, Rebecca akaona huku mambo itaharibika. Daktari yeye akamwelezea venye kwanza hata hakuamini kitu ya kwanza yenye ilimshangaza ni venye tulimanage kujua pahali yako. Sababu yeye alikuwa anafikiria tutaenda Kericho kwenda kumtafuta huko, sababu huko ndio Eugene anajua. But alikuwa ile ai aje, alafu unajua watu wase wa nduthi wale ukiwapigia kitu moja na wase wa nduthi, watu wa wase wa nduthi wanakuanga hivi, ukimpigia tu moja tu hivi ukimwambia oya kuna pale kuna ngori hebu kuja, wanakujanga teke. So yeye kitu yenye alifanya ni hiyo, akapigia msee mmoja, wakuja wasee kama walikuwa wasee kama 10 hivi.
Becca, tumekujia mali ya Eugene, na apart from kujia mali ya Eugene, ulikuwa kwanza umejificha. Si ujitokeze tu story na kwanza kulipa watu wa nduthi hiyo. Hiyo ile shangwe. So tumekaa chini mpaka hata guka yake akakuja, yeye ndiye alikuja kwanza akatuliza watu wa nduthi, tukamwelezea chenye kimetuleta, venye kulienda, tukatoka Nairobi tukafika hapo. Yaani na stori zingine mingi sana. Sababu ya time, wacha tufike hapo. Tupatane next video. Next video, mambo itakuwa imechemka. Goodbye.